Trend pia kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na interview ambayo alifanya CHIDI BENZ na alikuzungumzia mule, kuna vitu yes, Mwinjuka na vitu kama hivyo, lakini pia nayo kapost jana kwenye Instagram account yako na kuna kitu uliandika pale, unamhofia labda CHIDI BENZ.
Anataka upepo kaka. Mimi nikwambie, asinitafute nifanye kitu ambacho dunia na jamii ikanishangaa. Umeona mkono, angalia knuckles. Umeona mkono una nini? Hizo ni nini hizo? Sugu hizo. Asijivune aseme anaweza akanipiga. Asijivune akaa kwenye vyombo vya habari anaweza akanipiga. Hawezi kunipiga la kwanza. Lakini la pili, anapotamka jina langu atamke kwa heshima. Hii ni brandi kubwa. Brandi imetoka mkoani Kazura Mimba imekuja Dar es Salaam na imefanikiwa. Mi sio kama brandi yake ambayo aliichezea. Hii ni brandi kubwa, nimetoka mkoani nimekuja kuitengeneza na brandi imefanikiwa. Mmoja kati ya brandi inatangaza makampuni makubwa na imeajiriwa katika kampuni kubwa ni brandi ya DC MWIJAKU. Mwambieni afanye heshima anapolitamka jina la MWIJAKU. Asianze kusema sijui Mwinjuka, sijui Mwinjuka. Nitaweka heshima unapolitaja hilo jina. Nimekukuta Dar es Salaam na ninakufundisha maisha, kwa sababu ulitumia wakati wako ndivyo sivyo. Ulitumia wakati wako ndivyo sivyo, hukutumia kimustahabu. Ulipata nafasi, jina lilikuwa kubwa, ukalewa sifa. Mimi sikulewa sifa, wakati wangu niliutumia vizuri. Mimi siwezi kuongea na mtu ambaye anajisifia anaishi Ilala kwenye nyumba ya familia, nyumba kota ya mama, alafu nasema mimi nishindane na wewe. Mimi naishi kwangu. Yaani kuwa na kwako tuzungumze lugha moja. Uone Ilala stand up, Dar es Salaam stand up. Kipa Ilala kumbe ni kwa mamako. Mama alipewa kota, Kota ya serikali ni ya mama yake, alipewa na serikali ambao wanalipa kodi.
Kota ya serikali.
Sasa mimi nitaongea na mtu anangu, lazima level yeye, kama anataka kubato na mimi abato. Na singo yangu moja ninaweza kutoa singo nyingine. Tufanye kama hata tubato kwenye muziki, tubato kwenye muziki. Kama hata tubato kwenye spal aje. Kama hata tubato kwa mdomo, tubato kwa mdomo. Mimi nashangaa from nowhere. Sijawahi kuzungumzia wala mimi sijui kama huko Mburahati au upo. From nowhere unanitaja mimi. Nilikutaja wapi wewe? Wapi nilikuzungumzia? Weka heshima unapolitaja jina la MWIJAKU. Mimi ni Alhaji, nimekwenda Umra Maka. Unapotaja jina la MWIJAKU kiolela olela, nitakufunga. Nitakufunga, acha masiara. Hii ni brand nimeipatia tabu kuitengeneza. Brand ambayo imeleta matunda kwa Tanzania. Sasa hivi tuna chawa 24, wote wanajifunza kutoka kwangu. Afrika Mashariki nimezalisha machawa Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, nimezalisha machawa. Ni kwa sababu nini ninachokifanya kina tija. Sasa wewe leo unakuja kukebei jitihada zangu. Ona heshima bwana.
Na alifika mbali pia akazungumzia ni makampuni ambayo yanakupa balozi kuwa yana.
Sasa ushaona kampuni inafanya na mtu ubalozi na mtu ambaye anakula madawa ya kulevya? Kampuni gani itafanya kazi na wewe? Mbona hawezi kumpa kazi? Mbona anipa kazi si mlaji madawa ya kulevya? Mimi na heshima, msomi. I have 2 degrees. Public Administration, Human Resource Management na Business Administration. Mimi na qualification nzuri. Yeye anaweza kuandika concept notes za taasisi yote. Mpe hata genge huu tumpe mgahawa awe balozi. Atazungumzia nini? Kuwapa wazo la biashara waweze kupiga hatua, ataandikia nini? Concept notes za nini wanaweza kuandika. Sawa. Arise issue namna gani competition ya chakula ilivyo. Arise issue ataweza. Kwa lazima unapotaka kuzungumza jina langu weka heshima. Kama kuna mwandishi alimshawishi anizungumze vibaya, aache mara moja. Namuonya mimi kama mdogo wake, namuonya acha kulizungumza jina langu kiholela holela. Huwezi kulitaja, kaa kimya. Hii ni brand kubwa inaaminiwa na makampuni makubwa. Kuna kampuni ya Asha Tours iliyonipeleka Paris, imetumia zaidi ya milioni 29 kunisafisha kutoka Tanzania kunipeleka Ufaransa. Yeye anaweza kufanya kazi na makampuni kama hayo. Hii ni ipo Ujerumani. Sijui unanielewa? Unanielewa vizuri mwandishi? Kuna kampuni ya Asha Tours International iko Ujerumani inafanya kazi na mimi. Ubalozi wa Indonesia unafanya kazi na umenipeleka Indonesia, nimekaa 2 weeks Jakarta pale. Nimeichambua Indonesia. Kwa Hiyo aweke heshima anapozungumza jina langu. Mimi ni mtu mzima, Haji, kwa aweke heshima.
Hapo hapo ukizungumzia kuhusu kwa
Nipo sasa hivi naitafuta pepo. Asiniharibie njia yangu ya kuitafuta pepo. Mwenyezi Mungu anasema tena, nataka nimuongezee, walal akhiratu khairul laka minal ula, walal akhiratu khairul laka minal ula. Hii dunia hii na vilivyomo ni si chochote si lolote kama maisha ya akhira. Hivi anavyovipata sasa hivi mimi ni vidogo, nitakuja kuvipata vingi, sababu Mwenyezi Mungu alishazungumza. Kwa ajifunze kupitia mimi maisha yangu, lifestyle yangu, nampendeza Mungu, naipendeza jamii, lakini napendeza familia yangu. Mimi nina mke, unaongea na mtu ajulikani analala wapi? Tena mnanikosea sana kuniuliza mtu kama huyo.
Hapo hapo MWIJAKU nitaka nijazie kitu. Umezungumzia kuhusu swala la kwenda Umra, lakini swala la kumjua Mungu. Nimeona juzi moja ya video pia ya Ostaz Juma na Musoma amesema anashangazwa sana na mtu aliyeenda Umra akakutaja jina, lakini unamwacha mke wako public anavaa nguo ambazo hazina stara. Labda hilo pia.
Aoe kwanza ndio aongee na mimi. Mwambie aoe. Alafu nasema mimi nitaongea na mtu ajui ndoa. Aoe. Aoe, aache pesa zake za haramu, aoe kwanza. Akishaoa ndo ataongea na mimi. Mimi nakwenda kwa fact. Huijui ndoa, utaniuliza kipi kitu cha ndoa nikakujibu. Huijui ndoa.
Mshauri mke wako.
Huijui, utamshauri mke wangu, utamshauri nini? Huijui ndoa. Siwezi kushauri. Oa, ingia kwenye ndoa, nitajua tunaongea lugha moja. Au sawa, usio ishi na mwanamke.
Ostaz Juma hajaoa mpaka leo.
Ndoa sio kwa hapa mdogo wangu. Ndoa sio kwa hapa. Unaposema unaoa, maisha yake, uhai wake, afya yake, riziki yake, furaha yake na kutegemea wewe. Mwanaume anafanya vitu vitano. Ni kitu kidogo hicho. Nipeni pongezi, nina miaka 10 naenda wa 15 kwenye ndoa. Na sijawahi kuona, hujawahi kuona mke wangu anarusha kidongo. Unafikiria tugombane? Ila naitumia IQ yangu kusolve matatizo yangu.
Sawa bwana, tumalizie DC. Tupo kwenye kipindi cha kujiandikisha kwa ajili ya kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini uchaguzi mkuu mwakani.
Una akili sana mwandishi wewe.
Chochote labda kwa Watanzania,
Naomba niwaambie Watanzania vijana wenzangu, nendeni kajiandikisheni kwenye daftari ili muweze kuwachagua viongozi wa serikali za mtaa mnaowataka. Usije kulaumiana baadaye. Mimi nagombea Kigamboni Kisota. Nikija kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, alafu wewe baadaye nakupa maelekezo, unakuja kusema nani kakuchagua. Ili usinichague mimi, kajiandikishe. Usipojiandikisha nikichaguliwa utanisikiliza. Kwa hata wewe sehemu yako unaokaa, kama kuna kiongozi umtaki, kajiandikishe ili usije kumchagua. Usipojiandikisha kura zitakuwa nyingi, utalia mkiwa. Utatafuta mchawi nani? Kwa hiyo nawashauri vijana, kajiandikisheni. Kigamboni nimpongeze sana Halima Bulembo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni, she is doing very nice job. Kigamboni nzima nimeambia 80% yote imejiandikisha. Bado wachache ambao walitoka nje ya Kigamboni saizi wanarudi. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru sana. Mimi niko hapa, nimekuja kula na familia yangu. Niko na Riyama Ali, niko na Mariam Kitosi. Riyama Ali ndio mtangazaji aliodumu kwenye ndoa yake muda wote na furaha. Mnajua hicho? Nyie mnajua? Riyama mnayemjua ndio mwanamke ambaye anakadumu na mumewe na furaha muda wote.
sio kudumu tu, furaha
Furaha. Na Riyama, nataka wasanii wengine muige Riyama. Kwenye maisha wasanii tunakuwa busy sana. Chagua siku zako hizi. Riyama amechagua siku zake hizi. Hizo ni za mume wake amezidedicate. Jumanne na Alhamisi. Riyama Jumanne na Alhamisi humpi kazi akafanya. Hizo amezidedicate kwa Rio. Mpaka yule bwana kuna muda anaandika mashairi ya hip hop Jumanne na Alhamisi, akamwambia ndio akili inatulia. Sasa mkimpata Riyama muulize siri ya Jumanne na Alhamisi ni nini? Kwa nini alichagua Jumanne na Alhamisi? Riyama kachagua Jumanne na Alhamisi. Ukimpigia simu hapokei, na kama akipokea sauti inakuwa sio ya Riyama tuliozoea, ana Twitter.
hatari.
Mtafuteni Rio, mumewe Riyama, muulize ulimloga kitu gani Riyama? Atakwambia uchawi alompa Riyama. Nyinyi mnahangaika huko, mnaenda kwa mnani kwa uchawi anao Rio.
Yeah.
Uchawi katulia yule mtu. Riyama ana block DM ya tajiri.
Kuna tajiri yuko Mburahati, kamdm kaambia nakupa eneo, kakataa. Rio ana nini? Kampa nini? Muulizeni Rio, we umempa nini Riyama? Na Riyama ataambia kwa nini umechagua Jumanne na Alhamisi, zina siri gani? Kama hamwamini mpigieni Riyama saa 12 Jumanne au Alhamisi, uone sauti tutakayotoka.
Sawa, kwangu la kumalizia, jana kuna video ilikuwa inatembea kwenye Instagram, interview ya Diamond Platnumz ilimuonyesha akiwa analia na akimlilia marehemu Dida. Though kuna watu walimwataki na kusema kwa kama mnafiki na vitu kama hivyo, kwa nini asinge cancel show akaenda msibani. Kwako wewe, nilikuwa nisikie neno lolote kutoka kwako.
Na niwaonye watu wanaokaa kwenye mitandao ya kijamii, linapokuja swala la msiba, kila mtu ana maumivu ya nafsi yake, namna mtu alivyokuwa naye karibu. Na ukiona mtu anakutukana wewe unaumia kwenye msiba, hajapata msiba. Ukiona wewe unalia, mtu anakutukana sema huyu naye anajicholesha, anajishaua, hakupatwa. Ukipata msiba huwezi kuinua mdomo. Kikubwa nimuombee Mwambino, nimpe subira wakati huu mgumu, kipindi hiki kizito cha kuondokewa na moja kati ya wafanyakazi wake bora. Alikuwa na real love. Mimi Dida nimekaa naye muda mfupi, lakini nilikuwa naona alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Mwambino. Kwa hiyo nimwambie tu kipindi hiki awe na subra, wamuombee sana dua marehemu. Kulia haisaidii zaidi ya kumwombea dua. Ukimtaja jina lake sema Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna. Najua Mwambino hajajua dua, nitamuelekeza. Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna. Ukimwombea dua hiyo na ukasoma na ikhlas, utakuwa umefanya jambo muhimu kuliko kumlilia. Lakini najua maumivu ya kuondokewa na mtu uliompenda, lazima utaumia na pengo lake halitazibika. Na kwa heshima ya namna marehemu dada yetu Dida alivyoishi na Mwambino, kwa heshima ya dada, ningewaomba kampuni ya redio hiyo wangekisimamisha kile kipindi, watete jina lingine kwa heshima ya Dida, lile jina lingewekwa kama kumbukumbu, lisitumike tena la kipindi, kwa heshima yake. Watakuwa wamemheshimisha na jamii itakuwa imeheshimisha. Waje na jina lingine ambayo itakuwa imemuenzi na kumheshimu zaidi. Hiyo nimemshauri, nimewashauri management, kwa sababu sio watu wote wanakuwa na thinking capacity beyond the boundaries, ili kutengeneza mentality na kutengeneza mioyo kwa wafanyakazi wako, namna wanavyowajali. Kile kipindi kitenge siku maalum, kile kipindi kisimikwe, alafu kiletwe kipindi kingine ambacho kitakuwa na character wengine, wale waliokuwepo wataongezewa wengine, basi wafanye kazi. Hiyo itakuwa ni heshima kubwa sana, na ikiwapendeza, kila tarehe ambayo marehemu alitangulia mbele yake itumike kama kumbukumbu ya kuenzi mazuri yake ya chombo hicho. Kwa hiyo Mwambino management, bodi ya wakurugenzi na wawekezaji, na wapeni pole sana kwa kuondokewa na mfanyakazi wenu, kuondokewa na mpendwa wenu. Mungu awape subira. Natakiwa mfahamu sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tuseme amin, lakini tumuombee mwenzetu dua kule alipo apate shufaa, kwa sababu atalipwa kwa yale aliyotenda duniani na atachuma kwa yale aliyotenda duniani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibn adam inqatalu amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu zinakatika amali zake zote isipokuwa vitu vitatu: ilmu yantafa'u bihi, elimu yenye manufaa. Tunaona alikuwa anatumia kipaza sauti kuelimisha jamii kadri ya uwezo wake, au walidan swaliha, au mtoto mwema. Ya mwisho, au sadaqatul jaria, sadaka yenye kuendelea. Hatujui kama sadaka yenye kuendelea alifanya, Allahu aalam, yeye na Mungu wake. Lakini mtoto tunajua na mtoto mwema atafuata maadili, maana yake mamake atachuma. Kuhusu ilmu, alikuwa anatoa elimu kupitia chombo cha habari. Kwa hiyo kikubwa tuzingatie jamani, tutende mambo mema. Dunia tunayo, lakini tusijisahau, tutende mambo mema. Kwa Waislamu, Mwambino, acha kuvaa misalaba. Dunia umri wetu mfupi huu, siku tulizoishi ni ndogo sana. Leo dada, kesho pengine mimi, kesho kutwa wewe. Je, uko tayari kuondoka kutangulia mbele yake ukiwa na msalaba wakati sio imani yako? Sijasema msalaba kwa Kristo sio nzuri, ni nzuri kwa yeye mtoto wa Kiislamu. Je, Utatamani utangulie mbele ya haki uwe na madeni? Utatamani utangulie mbele ya haki ukiwa na kinyongo na mtu? Kwa hiyo kikubwa nimwambie tu turudi kwenye mstari. Kama ni Mkristo simamia Biblia, kama ni Muislamu simamia Qur'an na mafundisho yake, kama mimi ninavyosimamia Qur'an na mafundisho yangu. Naishi namna Mungu inavyompendeza. Wanasema ukiliona jambo baya liondoe kwa kinywa chako, kwa mkono wako, ukishindwa lichukie. Mimi naondoa kwa kinywa changu, japo watu wanasema nachamba. Asante ndugu waandishi wa habari.